Yes, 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 yes. Mambo vipi Tanzania? Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Namareche TV? Karibu sana katika television yako pendwa hii ya Namareche TV. Kama kawaida yetu, sehemu ni moja tu ambayo sisi huwa tunakutana katika kipindi cha profile ya Namareche TV. Ila tu nikujuze kwamba kama bado hauja subscribe channel yetu pendwa kabisa hii ya Namareche TV, hakikisha una subscribe Namareche TV. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Instagram, pia usikose kutufuatilia katika TikTok na Facebook. Yes. Bana, leo bwana tupo katika kipindi chetu hiki cha profile ya Namareche TV, tunakuletea mtu mjasiriamali ama msanii wa Tanzania ambaye anajulikana kama Zuena Yusufu Mohamed, ambaye anajulikana kwa jina lake la kisanii kama vile Shilole ama Shishi Baby au unaweza kumuita Shishi Trump. Amezaliwa Disemba 20 mwaka 1987. Ni msanii wa maigizo na music wa kizazi kipya kutoka nchini Tanzania. Shilole amelelewa na mama tu ambaye alifariki akiwa angali mdogo kabisa. Kwa sababu hiyo Shilole alilazimika kufanya kazi mbalimbali kwa bidii ili ayashinde magumu ya maisha. Maisha ya Shilole ni wa kipekee sana, tofauti na wasanii wengi wa Tanzania. Hali ya kielimu ya Shilole tunaambiwa kwamba alisoma shule ya msingi Igunga mpaka darasa la saba na alifaulu kwenda Igunga sekondari, ingawaje aliishia kidato cha pili baada ya kubakwa na kubeba ujauzito akiwa na umri wa miaka 14. Lakini tunaambiwa kuna maisha baada ya masomo ambayo Shilole alikuwa akiishi. Baada ya kuishia kidato cha pili alianza kujishughulisha na biashara ndogo ndogo kama za kuuza maji na mikate katika stendi ya magari ya Igunga. Kipindi hicho akiwa na umri wa miaka kama 15 hivi. Pia alikuwa akisambaza mikate katika nyumba za watu kama hivi ambavyo unaona namna ambavyo alikuwa na haso. Baada ya hapo alianza kujitegemea kwa kupanga chumba chake mwenyewe kwa kulipia kodi ya shilingi 3,000 kwa mwezi. Alifanya hivyo kwa miaka 2 mfululizo. Yes. Kazi anazozifanya kwa sasa Shilole tunaambiwa ni mwana music, lakini pia ni mjasiriamali. Mbali ya music na uigizaji, Shilole vile vile ni mjasiriamali anayejishughulisha na biashara ndogo ndogo za mama ntilie, jambo ambalo sio rahisi kwa wasanii wengi wa maigizo wa Tanzania. Mgahawa wake unaitwa Shishi Food. Shilole ndiye msanii wa kwanza wa kike wa music wa kizazi kipya kupata wafuasi wengi zaidi ya milioni 1 katika akaunti yake ya Instagram, kabla kuja kushika nafasi ya nne baada ya wasanii wengine kama vile wakina Wema Sepetu ambao wameonekana kushikilia taji hilo kwa muda mrefu sana. Vile vile Shilole ni msanii pekee wa Bongo Flava na filamu kutoka Tanzania ambaye haoni aibu wala hajisikii vibaya kutojua kwake Kiingereza. Amekuwa mwepesi sana kutaka kujua Kiingereza na wala haoni aibu juu ya swala hilo. Vicheko na kebei zote hizo kwake hazijawahi kumshughulisha kabisa. Kimaisha, Shilole na Diamond ni wasanii ambao wanapenda sana ama hawaoni tabu kuweka maisha yao halisi hadharani. Amepitia maisha ya dhiki mno hadi kufika hapa, si kingine bali ni juhudi binafsi ambazo alizokuwa anazionyesha ama anazifanya, ndio maana zimeweza kumfanya aweze kufika hapo. Ni miongoni mwa wasanii walioolewa katika umri mdogo sana, kuyapita mazima hadhira ya dunia hadi kuwa msanii mkubwa, mwingi wa masihala asiyependa kununa ovyo. Shilole alianza kupata umaarufu baada ya kucheza filamu ya Fair Decision mwaka 2010 ambayo ndani ikacheza na wasanii wa maigizo kama vile Vincent Kigosi ambaye tunamjua kama Lay, lakini pia kuna msanii anaitwa Irene Uwoya, kuna Mwanaidi Suka, kuna Blandina Chagula, kuna Jennifer Kiaka na Jacob Stefan. Hao ndio baadhi ya watu ambao alikuwa amecheza nao, na filamu nyingi tu ambazo aliziweza kuzifanya kama vile filamu zingine ni pamoja na Don't Pray, Chungu ya Nafsi, Cause of Marriage, Zawadi ya Birthday na Talaka Yangu. Baadhi ya filamu alizoweza kucheza hizo ndo ambazo zilimfanya pia aweze kuwa mtu mmoja very popular ise. Shilole hakukaa muda mrefu sana katika uwanja wa maigizo kabla ya kuhamia mazima katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava na kutoa vibao kama vile Lawama mwaka 2013, Dume Dada 2013, Paka la Baa mwaka 2013 ambazo zote zilikuwa katika muundo wa mduara, kabla ya kubadili music wa aina hiyo na kufanya Bongo Flava kamili kama vile Nakomaa na Jiji mwaka 2014, wimbo ambao baadaye biti yake ilikuja kutumiwa na Queen Darleen katika wimbo wake wa Wanatetemeka. Hizi ni baadhi ya nyimbo ambazo Shilole aliwahi kufanya kama vile Lawama mwaka 2013, Dume Dada 2013, Paka la Baa 2013. Leo hiyo ndio historia yetu ya Shishi Baby, ama unaweza ukamuita Shilole. Unaweza ukaona namna gani ambavyo alivyoanza safari yake mpaka kuweza kufika hapo. Kikubwa vijana, inapaswa tuwe na uthubutu sana wa mambo yetu ama majambo yetu ambayo tunakuwa tunayafanya. Ni vizuri tukaamua kujipambania, tukaamua kufanya kweli kwa kile ambacho tunakiamini, tusije tukaamini haiwezekani. Kikubwa ni uthubutu tu wa kile ambacho unaamini unaweza ukafanya na ukaamua kujitoa. Yes, vijana tupende kujitoa, tupende kufanya kazi kweli na tusipende maneno. Yes, vitendo ndo vizungumze zaidi kuliko maneno. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukajifunza kupitia wenzetu ama watu maarufu ambao wamefanikiwa. Tupende kuiga njia zao kwa sababu wao ni mfano bora kwetu, kama ambavyo unaona Shilole alipotokea. Kwanza Shilole sio mtu ambaye ana elimu kivile, lakini kwa huyo uchache ambao aliokuwa nao wa elimu na namna ambavyo wameishia, lakini leo tunaweza tukaona Shilole amewaajiri mpaka watu ambao wana madigrii yao wako pale na mameneja na vitu kama hizo, au sio bana? Yes, kwa vijana tupende kuwa na uthubutu, tupende kufanya kazi, tupende kujitoa, tupende kuwa na vitendo.